Nani Gachagua aliwatusi sana na akasema Wakikuyu wa unsubscribe, wa unfollow nini, vitu kama hizo.
Sasa saa hii mambo ya musicians kutoka Central ambayo Gachagua aliwatusi akasema hao watu wa unfollow. Gachagua hajaibaia watu chakula, hakuwabaia instruments za kuimba, hakuwaweka wimbo ya kuimba, hao ndio walijitungia. Hao watu wanafanya music kama career yao ya kusurvive. Wewe unakuja hujai hata wakati alikuwa deputy president hakuwahi kutana nao musicians. Unaona? Sasa hii ukikuwa nje unataka kuwekea watu masharti, inamaanisha next time utasema wale Wakikuyu wameolewa na Wajaluo, Kisii, Wakamba ambayo wakusikie pia watoke kwa mabwana zao, ama ng'ombe zenye ziko kwao warudishwe, ama biashara zao wakikuwa wasinunue, ama wasisikiziwe na famili zao, kwa sababu hapo ndio Gachagua anapeleka watu. Next atasema ya kwamba msichana Mkikuyu asikatiwe na Mjaluo, na asikatiwe na Mluya, na asikatiwe na watu wa Mount Kenya. Na yeye mwenyewe sura yake hata kuna msichana Mkikuyu ni huyo tu Dorcas peke yake, na ndio mwanamke ya mwisho anaweza katia. Kama angekuwa na pesa angepata mwanamke. So najua next Gachagua anaenda kutangaza kwamba wasichana wa Kikuyu kama mtandamana, next anaenda kutangaza kwamba kama wewe ni msichana Mkikuyu usijaribu kuolewa na tribe nyingine kutoka nje kama sio Mount Kenya, kwa sababu hizo wimbo za Wakikuyu hata sisi Wajaluo tunasikiza vile wanasikiza wimbo za Prince Indah, Emma Jalamo na nani. Inamaanisha sisi pia tufai kusikia wimbo zao. Inamaanisha kesho hao watu wakina Samidoh wasienda kuimba Nyanza. Inamaanisha kesho wasiende kuimba Kisii ama Coast. Unaona? So tunaambia Gachagua ya kwamba ndio nakwambia Gaucho Gachagua ana deserve kuwa village elder, si hata village elder hawezi. Unaona? Ni mtu mkatili, ni mtu ajijui. Unaona? So sasa amefanya Samidoh ameenda huko ndani hata hawezi pata ungo, hawezi hata imba. Juu upuzi tu. Unaona? So mimi nataka kuambia juu mimi nimezaa na Mkikuyu. Mtoto wangu nimezaa na Mkikuyu, mtoto mkubwa sana Steve. Nao ni mashemeji yangu. Please Gachagua asiwatumie vibaya. Juu next anataka kudictate nyinyi, kesho atasema ya kwamba mayai, juu inasemekana Ruto anauza mayai, mayai wa Kikuyu wasiuze. Kesho atasema msipike na gas kwa sababu gas Raila ndiye na nini gas, sasa msipike na gas. So I think watu walishatoka huko, na mimi nasema ya kwamba kama mli unfollow ma musicians wenyu, I think nyinyi hamtakuwa na Gachagua anataka kila wimbi muimbe, anawapea pesa ngapi? Kama yeye sasa ameweka ma MCs wale wanapiga na yeye picha, wale wanataka kusimama Central, ukipiga na Gachagua picha ni 50,000. Kama unataka MP ni 100,000, kama unataka governor ni 200,000 ama 300,000. Hasa yeye amechukua nyinyi feelings zenyu, anafanya nao biashara zake na kuweka fitina kwa nini nyingine. Au musicians wakisema leo waimbi, na tena hiyo ndio kitu wana survive nayo. Gachagua tuambie, awaambie hao musicians, okay, wale wakuenda kwa Kindiki, sasa waita wakawapea pesa wale wakuenda. Kindiki ni kiongozi na deputy president wa Kenya, unaona, na yeye pia anatoka Mount Kenya. Kama watu wange, iko mtu alipewa 50,000 ama 20,000 amenunua hata drum set, wewe unakuja kupigia watu kelele na fitina na udaku na hujawapea kitu, my friend. Mimi nasema msiharibu career ya musicians wenyu ama watoto wenyu ambao wanaimba in the name ya Deputy President Gachagua. I think itakuwa mmenini kabisa. Yeah.